Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni baada ya mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Azam FC kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Mzee wa Jambia anasema clear offside kwa Kibu Dennis on spot kwa mshika kibendera. Sisi kwenye TV wengi tumeona tu Luis Miquissone anapasiwa mpira, kumbe aliyempasia Kibu Dennis alikuwa kwenye eneo la kuotea kwanza kabla hajatoa pasi. Maamuzi bora kabisa ambayo kwa nchi yetu ambayo sio Tanzania ni ya kupigiwa mfano, lakini ndo kwanza tumeamka na matusi kwa mama yake Ramadhani Kayoko. So sad. Lakini baadhi ya mashabiki wamepita kwenye ukurasa wa mzee wa Jambia na kukomenti kwamba wa kwanza ni Pascal Kabombe, mchambuzi wa soka la Tanzania na mtangazaji, akasema umetumia kanuni ya wait and see ambayo wengi inatushinda, tunawahi kuhukumu mapema sana. Lakini ukipita kwa Football Advo akamwambia watu wanakurupuka sana, hata ile penati ambayo tunalalamika kuwa Jobe alifanyiwa, it wasn't a penalty. Ni kweli beki wa Azam hakugusa mpira, lakini pia hakumpiga Jobe teke. Alirusha mguu ukapita katikati ya miguu ya Pa Omar Jobe, ila Jobe akajiangusha chini ili apate penati. Ifike mahala wanasimba wenzangu, tuwekeze kwenye quality ya wachezaji wa timu yetu, kuwekeza kwenye lawama za waamuzi ambao mara nyingi na mara kibao pia wameshawahi kutoa maamuzi ambayo sio sahihi, ila yakatunufaisha na sisi. Nimekataa kuwa shabiki uchwala. Mchalio Fisha akasema hao ndio makolo sasa, hata offside hawajui. Ismail Makita akasema na jana mlisemaje nyie, mmebadilika mara hii? Fatuma akasema zipunguzieni na penati za kina Pa Omar Jobe, sisi tunalia na penati hiyo, offside haina shida kabisa. Sadenya akasema na kupongeza mzee wa Jambia, umefanya jambo jema kwa kuliweka sawa hili swala. Sometimes mashabiki tunaongozwa na mihemko na sio uhalisia. Nyinyi kama wachambuzi, japokuwa wewe ni kolo, bado unayo dhamana ya kufanya hiki ambacho ulichokifanya kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Official Soja akasema sawa. Sasa mkuu, mpaka useme Kiingereza eti I promise you Barbara. Samlax akasema sema da, sisi washabiki especially wa Bongo tunachonga sana, yaani da jamani, katukanwa sio poa mama yake Ramadhani Kayoko. Vitu used Dar es Salaam akasema hongera kwa kugundua ulihukumu vibaya hii kwa kusema sio offside, kumbe ni offside. Hongera kwa kukiri hadharani kwamba ulikosea. Lakini tuje kwenye swala la Kayoko. Kayoko kama Kayoko bado ana mzigo wa lawama kwa sababu hakufanya kosa hili peke yake, amefanya makosa mengi tu katika mchezo wa jana, japo siungi mkono atukano yeye wala mama yake, ila ukweli lazima usemwe kwamba mechi ya jana Ramadhani Kayoko alikosea sana. Omiji akasema wengi kwenye hili hakuna utata, tatizo lipo kwenye baadhi ya maamuzi ikiwemo la Pa Omar Jobe na namna Azam kipa wao walivyokuwa wanapoteza muda kizembe pasina hata kuadhibiwa. Pia bado dakika zilizoongezwa hazikuendana na muda uliopotea. Kenneth Kihongosi akasema usikute hata huyo mwamuzi alinyoosha kibendera kuashiria Luis Miquissone yupo offside. Hao waamuzi sio wa kuamini, tunawajua. Kuna siku kwa Mkapa walimpa Kagere offside 100 kwenye game moja, mzee wa Jambia. Kipepe akasema ndio mwache atuwanie, siku moja watamlipia Geita, jiangalie sana asija kupigwa mpaka akapasuliwa bure. Mimimu mwenyewe akasema we mtu uko makini, tatizo lako una matatizo binafsi na Young Africa. Sometimes unakuwa na akili, sometimes violence. Halfan, wachambuzi wote ni machoko kwa sababu leo mnasema hiki, kesho mtasema hiki. Hamadis Farms akasema mzee wa Jambia, mi huwa nasema nchi hii hatuna wachambuzi wala waandishi wa habari. Yaani ukiamua kutoa wachambuzi basi hawazidi wawili. Wengi utakuta wafanyakazi kwa mapenzi na mihemko. Waandishi hao hao waliokuwa wanasema offside jana bila kujiridhisha, leo hao hao wanasema team tena ni offside. Unajiuliza mpaka una posti kwenye ukurasa wako wa Instagram, si unajikuta umejiridhisha kabisa? Sasa inakuwaje huyo mtu anajikosoa mwenyewe baada ya kuona sio offside? Amo Azam TV wajitafakari, ila ile penati ilikuwa sahihi kabisa kwa Pa Omar Jobe. Everius Nerius akasema inabidi uwe mwalimu wa wachambuzi wote akina Jemedari Saidi hapa Tanzania. Jana ile haikuwa offside, lakini pia kwenye tukio la penati kulikuwa kuna utata, japo hakuna anayeweza kusema moja kwa moja kama ni Penati kama bila kuwepo kwa usaidizi wa VAR. Mwalimu ndiyo akasema, sasa kwa nini jana ulikurupuka kusema kwamba ni offside? Haya, ongelea na penati, kwani kosa alilofanya ni moja tu, kwamba hamjaona lile tuta. Sebastian Kapcha akasema, mwenzio Jemedari anasema sio offside tena, kaandika herufi kubwa eti no offside. Mzee wa Jambia, a very clear offside. Tujifunze kuwa na akiba ya maneno. Ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa Simba ambao wamefika kwenye ukurasa wa Instagram wa Mzee wa Jambia na kuacha komenti zao pale kwamba ilikuwa ni clear offside kwenye mechi ya jana, wakati Kibu Dennis anatoa pasi kwenda kwa Luis Miquissone ambaye alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuiandikia Simba bao, lakini mwamuzi akaamuru kuwa kwamba ni offside na alikuwa kwenye haki. Tukio ambalo bado linazua kuwa gunzo ni tukio la penalti. Bila VAR pale hakuna mwamuzi anaweza akatoa maamuzi, la sivyo angeweza kutoa maamuzi akainufaisha Simba, ikawa baada ya picha za marejeo akawa ameiumiza Azam. Ndio maana akatulia bila kutoa kwa kukurupuka.